Nyumbani petu ni pazuri, sawa, hapana magonjwa wala malaria. Alafu wamepakumbuka hapo wote. Mungu akasema hamna shida, njooni, hakuna malaria huko, hakuna malaria huko. Kawavuta kadhaa, hey, ngome ikachange. Wakati mlisema wenyewe, wapendwa, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Yaani nyimbo tunapoimba ni unabii. Upo hapa? Yaani kila nyimbo unapoiimba yani ni unabii. Yaani unalenga kesho yako na unaijulisha kesho yako. Na ndio maana nimekurudisha ni sehemu moja tu. Sawa bwana. Mwambie Farao koka Misri naenda Kanaani. Subiri, subiri. Wewe unaenda. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda Kanaani. Naenda. Subiri wewe kidogo. Naenda Kanaani. Unaweza ukataja mahali pako. Unaweza ukataja ukachukua tu pale kitu chepesi ambacho kinapatikana au kinaonekana kwa wepesi. Kuna vitu vingi. Unaweza ukaweka pikipiki pale. Hivi una pikipiki wewe? Unaweza ukaweka nyumba pale, ukaweka uwanja pale, ukaweka ghorofa pale, ukaweka duka pale. Naenda Kanaani, duka pale unaliweka. Umeelewa? Ukizidi kuimba na kuimba na kuimba siku nyingi, hakika lazima litatokea. Kama ilitokea hawa nyumbani petu ni pazuri, alafu tumepakumbuka, hatimaye Bwana akasema hakuna malaria, njoni hapa. Ilitokea kutokea, ilitokea kutokea. Kwa hiyo kumbuka, kile unachokiimba kitatokea. Kwa unapokazana kuimba na kukazana na kukazana, angalia unakikazania kipi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unakikazania kitu gani? Maana kile unachokikazania kitatokea. Lazima kwa jina la Yesu Kristo. Lazima kwa jina la Yesu aliye hai. Alafu mimi nakupeleka wapi? Mwamba we imara. Nani atakayeniona? Hapo ndio ninapopenda. Tulijuzi tulifundishana somo la kuwapiga upofu adui zetu. Wapigwe upofu, wasione duka lako, wasione biashara yako. Wakati ukiwa uko wapi? Mwamba we imara wako. Watakuonaje? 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 Wasikuone kwa jina la Yesu. Wasikuone kwa jina la Yesu. Wasikuone kwa damu ya Yesu. Wasikuone kwa jina la Yesu aliye hai. Wasikuone kwa jina la Bwana aliye hai. Wakikuuliza uko wapi, uko kwa huyo Yesu ambaye ni mwamba. Alafu huo mwamba hauishi kuwa mwamba, ni mwamba ulio imara. Alafu hao wakijificha hawaonekani. Alafu pale nyuma kidogo wamewapiga upofu hao wasioona adui zao. Ninaamuru tena jioni ya leo adui yako zake asikuone kwa damu ya mwana kondoo, asikuone kwa jina la Yesu aliye hai, asikuone kwa jina la Yesu aliye juu. Na mimi ninakuweka kwa huyo aliye ni mwamba, ambako ukijificha Hazitaonekana na wachawi, hazitaonekana na waganga, hazitaonekana na wasoma nyota, na sura yako hawataiona, hawataiona. Wakiingia rohoni hawatakuona, wanaokuwinda hawatakuona. Hichi ninachoongea ndicho ninachokiimba, na hatimaye lazima kitatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hata Kyela kinamfuata Ndobosi, kinamfuata Songea. Nalituma neno, simama ulitume neno, neno la Bwana liwaende wote. Waambie hizo ndio salamu zenu kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu anakauka mlangoni, anakauka nyumbani kwa jina la Yesu Kristo. Nalituma neno, neno la Bwana jioni ya leo, nalituma neno kwa jina la Yesu, liwapofushe macho yao wasikuone. Orika yatalia barakapa lipopopopo, aliyekulemaza miguu yako, aliyeharibu wanao, aliyeharibu kizazi chako, waganga wa kienyeji walioharibu biashara, walioharibu kazi, waliokufanya uanze kwa mkopo umalize kwa madeni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hatujachemka. Mwambie hapa hatujachemka. Yaani mimi niwe wa kwanza kwa mkopo, alafu namaliza biashara kwa madeni. Hela zimeenda. Unaona maana ya kukopa? Maanake uendeleze nini? Mtaji, ni biashara yako. Sasa zimeenda wapi? Zimeenda wapi? Wanarudisha. Inategemeana unaombaje katika biashara yako ile ile ndogo.
Yeyote kwa jina la Bwana. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo ninalituma neno linakwenda moja kwa moja.
Aisee, rafiki yangu, naomba nisome. Naomba nisome.